Wapendwa wasikilizaji wa TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa Kuu ya tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2024, Juma Kuu la kipindi cha Kwaresma. Leo Mama Kanisa anaadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya 13 hadi sura ya 53 aya 12. Somo la pili linatoka kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya 14 hadi ya 16 na sura ya 5 aya 7 hadi ya 9. Na somo la tatu ni somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 18 aya ya kwanza hadi sura ya 19 aya ya 42. Tafakari. Wapendwa katika Kristo Yesu, leo tunavyomtafakari Mungu mtu ambaye pekee alikuja duniani ili afe nasi tuishi. Jiunge nami kumtazama Kristo pale msalabani, tukitafakari kwa karibu saa ile ambayo mara kwa mara amekuwa akiisema na kuisubiri ifike, wakati wa utume wake akisema, saa yangu haijafika. Sasa saa hiyo imefika. Saa hiyo ni leo na sasa ya Mungu mtu kujidhihirisha na hivyo kutukuzwa na Baba. Ni saa ambayo Mungu mtu, yaani Kristo Yesu, kudhihirisha utukufu wake. Ni saa ambayo kilele cha ujio wa maisha wa Kristo unakamilika. Ni saa ambayo Kristo Yesu anasema nasi kwa namna ya pekee sana. Hivyo ungana nami tukitafakari saa hii ambayo Yesu anasema nasi kwa namna ya pekee na watu tofauti tofauti kama tulivyosikia katika somo letu. Kwa sababu hiyo, tukitafakari fumbo kuu la wokovu wetu, napenda kuongelea vitu vitatu ambavyo Yesu Kristo alisema nasi kwa namna ya pekee sana. Vitu hivyo ni mateso, kutokuamini na upendo. Jambo la kwanza ni mateso. Mfano wa mateso yanaonyeshwa na wezi wawili pale msalabani pamoja na Kristo, waliokuwa katika uchungu, maumivu, huzuni, hofu na mahangaiko ya kifo. Yesu aliwahi kusema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Luka sura ya 9 aya ya 23. Mwizi huyu wa kulia mwa Yesu alijikana mwenyewe, akakumbatia mateso yake na kuamua kumwamini na kumfuata Yesu, ingawa alikuwa sio mfuasi wake hapo awali, akisema, Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Jambo hili linatufundisha nini? Katika mahangaiko yetu, haijalishi tupo mbali kiasi gani kwa sababu ya dhambi zetu, bali Mungu daima yupo karibu nasi, akigonga mlango na kutaka tumfungulie ili akae nasi. Mwizi huyu alipokea mateso yake na kutaka kuungana na Kristo, na hivyo mateso yake yakawa na maana na kumpatia neema. Mungu huruhusu mateso yatupate, mfano wa ugonjwa, kwa ajili ya manufaa yetu makubwa kama wokovu. Katika ugonjwa fulani, mahangaiko, uchungu na mateso anayopata mgonjwa, iwapo atayaunganisha na mateso ya Kristo pale msalabani, inakuwa ni njia ya wokovu kwa mtu huyo, kama huyu mwizi. Naye Kristo atajibu na kusema, hakika leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Luka sura 23 aya ya 43. Katika mateso kuna msamaha, katika mateso kuna huruma, katika mateso kuna upendo na Mungu mzima pamoja nasi, iwapo tutaunganisha mateso yetu na ya Kristo pale msalabani katika moyo wa majuto na imani. Jambo la pili ni kutokuamini. Ukosefu wa imani unaonyeshwa na askari wa Kirumi chini ya msalaba, Askari hawa walifanya mateso na sulubu zile kwa Yesu kwa sababu ya kutokujua kwao na kutokumwamini Masia. Laiti wangemwamini Kristo Mwokozi, wasingemsulubisha Bwana wa uzima. Kitendo alichoruhusu Mungu kwa askari mmoja kumchoma kwa mkuki ubavu wa Yesu na mara damu na maji vikatoka, ni tendo la wokovu kwa askari na dunia yote. Mungu daima hakuacha kumtazama kwa moyo wa upendo na huruma askari huyu aliyemtesa mwana wake, hata kufanya muujiza na fumbo hili la wokovu la kutoka maji na damu katika ubatizo, katika ubavu wa Kristo. Katika mahangaiko yetu ya uchanga wa imani, Mungu anatutazama na anagonga hodi katika mioyo na akili zetu ili tumpokee, tumuelewe na tumpende. Nasi yatupasa tusiache kukaa mbali na Kristo Yesu, hasa katika hali kama ukavu wa roho, kukosa imani, kushindwa kwenda kanisani, kushindwa kutenda mema na kushindwa kumtafakari Yesu. Hivyo tushikilie msalaba wa Kristo, tumtazame yeye tunayemchoma kwa matendo yetu mabaya kwa jicho la toba na unyenyekevu, naye atasema nasi kama alivyosema na askari yule, kwa maana katika msalaba wa Kristo kuna kila jibu. Jambo la tatu ni upendo. Namna ya mwisho ambayo Mungu amesema nasi ni katika upendo. Upendo uliooneshwa na wanawake watakatifu waliomfuata Yesu hadi chini ya msalaba na Yohane mwanafunzi wake. Katika saa hii ya Kristo kutukuzwa, anajidhihirisha tena katika upendo kadiri ulivyooneshwa na mama yake pamoja na Yohane kuanzia mwanzo wa mateso hadi mwisho pale msalabani. Haijalishi ni hofu, uchungu au magumu gani Mama Maria alipitia pamoja na Yohane, Yesu alipendezwa mno na upendo huo, naye akasema nao maneno ya wokovu: Mama, tazama mwanao, na tena tazama mama yako. Tuwapende wote wenye kudhulumiwa na wenye mateso, kama vile wafungwa, wagonjwa, wenye njaa na kiu, walio uchi, waliodhulumiwa, waliopweke, waliotengwa na kukataliwa. Kwa maana katika hao Mungu husema nasi kwa namna ya pekee sana. Mungu yupo nasi daima katika watu wenye shida na dhiki za mwili na roho. Hivyo tuwajongee watu hawa kwa moyo wa upendo, tukijua ndiyo lugha pekee ya kimungu ambayo tutaweza kuelewana na kumwelewa Mungu. Msalaba wa Kristu una mema yote. Yesu husema nasi kupitia njia ya msalaba, iwapo tutashirikisha misalaba yetu na msalaba wake kwa moyo wa upendo na imani. Tuutazame na kuutafakari msalaba wa Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Noeli Arbogast Levalia wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.